Nadhani hiyo sindano ya sumu inakuchelewesha sana kifo chako. Hivyo acha nikuaishe. Nitakapomalizana na wewe, anayefuata ni baba yako.
Acha. Kwa nini unataka iishe wakati bado haijaisha?
Breathing love, breathing love, breathing love.
Vipi? Sura yangu inashangaza sana. Nafikiri itakuwa songeni sana machoni kwako. Ila nadhani kuna upande mwingine utakuwa unikumbuke. Labda nijitambulishe vyema ili mradi unielewe na unitambue. Naitwa Michael Agostino Kalemela. Ni mtoto wa mzee ambaye alichukua maisha yake bila kuwa na hatia yoyote ile.
Kwanza nikupe hongera sana, kwa sababu kama kupambana umepambana sana. Hakika unaenda kutimiza ndoto yako.
Mimi nashukuru sana kaka, kwa sababu hitaji la moyo wangu limeenda kufanikiwa sasa. Maana mgodini ni pagumu sana.
Yeah, kweli pagumu sana.
Na kesho ndo naenda kufanya hiyo biashara. Maana kuna watu tayari nimekubaliana nao na wana hela ndefu sana.
Mimi nikutakie kila la heri. Naamini Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nawe. Sijui ni nani, lakini nahisi atakuwa ni Michael, kwa sababu toka aanze kazi kuja kwake nyumbani ni saa 5, saa 6, muda mwingine mpaka saa 8. Inaonyesha alikuwa na hamu sana na kazi yake.
Basi ngoja niangalie.
Mzee, hatuna muda wa kupoteza. Tupe yale madini kwa usalama wako wewe na familia yako.
Bilivu, ndo tumefikia huko.
Yapaswa ufanye hivyo kwa usalama wa maisha yako.
Oa mjomba, usijifanye nunda kama gutawizi wakati mimi nakuona mrembo sana kama Timane. Chap chap basi. Muda si kwetu mali, afu hatuna muda. Au mpaka nikubadilikie nikunuse, si ndio? Sio? Mbuzi wa kunusa 4 5. Kunusa.
Si ndio? Sasa chagua moja. Umpoteze kaka yako kwa kiburi chako au muokoe kaka yako kwa kutupa hayo madini.
Basi.
Safi sana kijana. Unaonekana una moyo mzuri sana. Lakini sisi tuko tofauti na wewe.
Baba. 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 Uncle. Baba. Baba. Uncle. Uncle. Baba. Baba. Baba!
Michael.
Uncle. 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 Nafikiri mpaka hapo utakuwa ushatambua kwa nini unatakiwa kufa.
Kumbe ni wewe mtoto wa marehemu. Na kumbe ni askari. Hongera sana. Umekomaa. Kwangu mimi wewe ni mpumbavu tu. Yaani Zuchu.
Huyo mwingine nadhani nakuachia wewe. Utajua nini cha kumfanya.
Unaonekana umechoka kabisa kuishi katika hii dunia, si ndio? Nadhani unatambua kabisa chanzo cha haya yote ni wewe mwenyewe. Nadhani usingekuwa mwanamke mpuuzi, haya yote yangetokea wapi? Okay, sawa. Basi naomba tumalizane.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Haki ya Mungu mimi sitarudia tena. Nakuomba unisamehe.
Kwenye makosa yako wewe ya kipumbavu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti nao ni mwingi, yananyima amani.
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Dada, nimefanikiwa kile ulichoniagiza. Sasa sijui tunaweza kuongea.
No, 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 no. Naomba tuende tukaongee chumbani, sawa?
Unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti nao ni mwingi, yananyima amani. Ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba.
Vipi, kuna chochote umegundua mpaka sasa?
Ndiyo afande, hakina uthibitisho sana, japo kwa 70% kina uhakika.
Kwamba
Kuna uhakika mdogo kuwa afande Michael anahusika katika vifo vinavyoendelea afande,
na kwa nini unasema uhakika mdogo?
sababu hakuna ushahidi wa kumfanya aonekane katika matukio haya afande.
Okay. Basi sawa, nenda kaendelea majukumu. Asante kwa taarifa.
Sawa afande.
Wewe ndo Maxi?
Ya, ndo mimi.
Okay. Naomba unifuate. Maana sidhani mazingira haya kama ni salama kwa ajili ya mazungumzo yetu.
Okay, sawa.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu, bora nirudi kwako, yananichosha.
Hello.
Nenda kachukue mzoga wa rafiki yako Tashi kule bondeni uwanjani, ili ufanye maandalizi ya mazishi.
What?
Usishtuke, mbona kawaida sana. Au ndio mara yako ya kwanza kusikia mtu kafa? Mbona wewe unaua sana tu watu wasiokuwa na hatia?
Wewe, naona unanifuatilia sana maisha yangu, na kama unataka kuona upande wangu wa pili, kwa nini usijitokeze tukapigana kiume?
Nilifika mpaka kwako na tulionana, ila ulishindwa hata kujua harufu ya adui yako. Sasa utaweza kweli kupambana na mimi? Mr. Batazari, vita nakaribia sasa ukingoni na hutakii kuwa na mawazo sana.
Kwani wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yangu? Na unajuaje chochote kile ambacho mimi ninachokifanya?
Angalia juu ya TV yako, kuna kitu kipo hapo ambacho nilikuja mpaka kwako na nikakiweka bila wewe kunijua.
Kazi nzuri sana. Basi naomba tuonane ili tumalizane kiume.
Kama kaamua kukifuata kifo chake mwenyewe, basi mwache akifate. Na wewe usisite kumpatia kile ambacho kinachostahili kwake.
Sawa. Basi nenda kazibe njia zote ambazo anaweza akapita kukimbia kifo chake.
Usijali kwa hilo. Hilo unapaswa kuniachia mimi. Nitajua kitu cha kufanya.
Oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti pia ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba. Hivi ni nini mapenzi? Kwani unakaa wapi? Nikufuate tuketi, atuje tuzungumze. Breathing love, breathing love, breathing love, breathing love.